Ahmed Ally, good day in the office. Simba Sports Club anafanikiwa kupata ushindi wa magoli 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Milioni 30 zilizowekwa mezani wakifanikiwa kumpiga Simba na 10 sare. Hii ndio iliongeza chachu nyinyi kuwashughulikia kweli kweli au nini?
Kwanza nilisema football ya kisasa inaamriwa na vitu vitatu: quality, tactic na technique. Ndilo eneo ambalo Simba Sports Club tumewekeza kwa muda mrefu zaidi. Tunaamini katika mbinu, tunaamini katika mikakati, lakini vile vile tunaamini katika ubora. Tulisema hata wawape dunia nzima, lakini kama hawana quality, kama hawana tactic na hawana mbinu, hawezi kuifunga Simba. Kwa hiyo leo tulikuja kuwaonesha tu wadhamini wa Tanzania Prison na Tanzania Prison kwa ujumla kwamba we are Simba Sports Club. Hata mkiahidiana nini, lakini kama hakuna ubora tutakufunga tu. Na tumewafunga na tumewanyanyasa, tumewapigia mpira mkubwa. Tulihitaji kufikisha ujumbe kwa wale wote ambao wanaahidi ahidi fedha kwenye timu zao ya kwamba usiahidi fedha ya kuifunga Simba, ahidi ama wekeza kwenye vitu bora ili uweze kupata matokeo. Nisema mpira wa hamasa siku hizi umepitwa na wakati, mpira wa morale umepitwa na wakati. Of course unaweza kawa na hamasa ukawa na morale, lakini haitodumu kwa dakika 90. Utafanya makosa ya kimbinu, tutakuadhibu. Na hii leo tumemwadhibu, tumemfunga goli nyingi kufikisha ujumbe kwake yeye mdhamini wa Tanzania Prison na wale wote ambao wana tabia ya kuahidi ahidi vifedha ya kwamba we are Simba Sports Club. Ukijichanganya tunakupasua kweli kweli.
Ahmed, mara baada ya kumtambulisha Saido Ntibazonkiza, kejeli zilikuwa nyingi kwamba ametambulisha mzee. Kwa performance ya leo, mechi yake ya kwanza akipiga hat-trick, kuna nini cha kusema?
Saido Ntibazonkiza ametumia dakika 90 kufunga magoli matatu. Kigamboni amekaa miaka miwili hajawahi kufunga hat-trick katika maisha yake ya Kigamboni. Maana yake ni kwamba alikuwa anacheza na watu hohe hahe. Amekuja Simba Sports Club kwa mafundi wenzie, kwa wataalamu wenzie. Mmemwona hii leo Saido akiwa anang'aa kweli kweli, akiassist goli moja na akifunga magoli matatu. Hat-trick ya kibabe kweli kweli. Na Simba ndio inakuwa ni timu ya kwanza Tanzania hii kupata hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja. Niseme tu ya kwamba aliyemleta Saido Ntibazonkiza ndani ya Simba amefanya jambo kubwa sana. Na sisi tuliamini katika ubora wa Saido. Tuliamini ya kwamba ana uwezo wa kutusaidia pakubwa. Tuliamini ya kwamba ana ubunifu, akishirikiana na wenzie atafanya makubwa sana. Hii leo kila mmoja ameona katika magoli 7 amehusika kwenye magoli 4. Huyu sio mchezaji wa kawaida. Huyu sio mchezaji wa kumchukulia poa. Ni mchezaji mwenye exposure na experience kubwa. Na ninasema tu ya kwamba Saido sio mzee. Saido ni kijana mwenye uzoefu mkubwa. Ana uzoefu wa kucheza Ulaya na sehemu nyingine. Na ndio maana watu wakawa na wasiwasi na umri wake. Lakini ni kijana mwenye uzoefu mkubwa. Na Saido alifubaa tu kutokana na maisha magumu ya pale Kigamboni. Lakini ni kijana leo wote mmemuona anang'aa, ananawiri, anavutia na bado ndo kwanza atafunga sana Saido.
Ahmed, kwenye
Mbona umepooza sana ndugu mwandishi? Changamka kidogo. Goli 7 kaka.
dirisha hili la usajili, usajili umeofanya umeanza kuleta raha kwa wanasimba.
Rabaika.
Mchakato wa kuendelea ama wa kutoendelea ukoje?
Niseme tu hatujamaliza usajili. Sasa ndio wana Simba waone raha kiasi gani zinakuja huko mbele. Kama huu usajili mmoja tu wa Saido Ntibazonkiza umekuwa na impact kubwa namna hii, hao wengine ambao wanakuja wa balaa itakuwaje? Niwaambie tu wana Simba, tuende kwenye sherehe za mwaka mpya tukaenjoy, tukafurahi. Kuanzia tarehe 1 kwenda mbele huko tunaanza kushusha vyuma. Niseme tu huko tunakoelekea kuna balaa kubwa zaidi. Yaani Saido ndo kwanza mchezaji wa kwanza kumsajili, lakini kuna wengine wengi wanakuja huko mbele, wanakuja kuwasha moto ndani ya Simba. Wana Simba wajiandae kupata raha za 2023.
Manzoki ameanza kuonekana Dar es Salaam. Vipi, ni mmemleta nyinyi ama mmekuja kutalii Tanzania?
Amekuja kuangalia wanyama.
Semaji, wakati mechi imeisha tuliona umeshuka chini kule. Hali ya Henock Inonga iko vipi?
Henock Inonga Baka ameumia sana, amechimbika. Kuna bonge la donda kwenye Eneo lake la mguu. Rafu alochezewa ni mbaya sana. Ameumia. Sijajua kwa sababu bado ripoti ya madaktari haijasema, lakini atakuwa nje kwa muda gani, tusubiri ripoti tutawaambia. Lakini nachoweza kuthibitisha mbele yenu ni kwamba Saido amenika
Unamwaza Saido, unamwaza Saido semaji. Ni kama hamkukipata hichi kitu muda mrefu.
hat-trick.
Boko si alikuwa nayo lakini
Na umenikumbusha, tutarudi kwa mgonjwa.
Mbili.
malizia kwa mgonjwa.
Atumaliza mgonjwa kwanza eh? Tuanze hat-trick. Tuanze na raha kwanza.
Tuanze hat-trick
Simba ndio timu pekee yenye hat-trick tatu Tanzania hii kwa msimu huu.
kwa msimu huu.
Tuna hat-trick Sawa, mtalipa semaji. Kuna hat-trick ya Moses Phiri General, kuna hat-trick ya John Raphael Bocco, alafu kuna hat-trick Boko na mbili eh? Asante, una kumbukumbu nzuri. Alafu kuna hat-trick ya nani mwingine? Ya Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo manake ni kwamba Simba kuna hat-trick nne. Hii haiji bahati mbaya. Hii ni kutokana na ubora wa wachezaji wa Simba tuliokuwa nao. Wachezaji ambao wanakwenda kucheza mechi hawawazi ada za watoto wao, hawawazi sijui mishahara kiduchu, hawawazi sijui kodi. Ni wachezaji ambao wanalipwa vizuri, wanacheza huku wanatabasamu, na kila mmoja ameona hii leo. Na mimi niseme tu ya kwamba bado hatujamaliza kugawa dozi nene, lakini vile vile hatujamaliza usajili. Kuna watu wa kutisha wanakuja Simba Sports.
Mnaona kama leo bodi ya ligi imetangaza kwamba mpaka Aprili huko ndo mnaweza mkakutana na mtani wenu. Mnaona kama ni mbali sana?
Atajaa tu. Kucheza na Simba ni kama kifo. Hakikwepeki. Na niseme tu kwamba hiyo Aprili tayari timu yetu itakuwa wale wageni wameshaingia, wameshazoeana. Kuna balaa zito litakwenda kutokea mwezi Aprili.
Wanaulizana Saido mbona hakufanya hivi huko alipotoka?
Hakuna matunzo.
Ipi siri ambayo mnyewe Simba mmeifanya?
Hakuna matunzo. Ng'ombe kama humlishi vizuri huwezi kupata maziwa. Saido alikuwa amefubazwa, sio Geita kule alikokaa muda mrefu zaidi. Saido alikuwa anaishi maisha magumu mpaka umchekee bosi ndio ulipo mshahara.
Aliwaambia
Ametuambia na sio yeye tu, wako wengi. Simemwona nani Faisal amekimbia, ni kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Kwa hiyo sehemu mambo yakiwa hayaendi, lazima watu wasicheze kwa kiwango chake. Hilo alafu nimekumbuka jambo la msingi. Hii leo tulikuwa tuna muenzi gwiji wa soka duniani Pele. Pele ndiyo godfather wa beautiful football, mpira mzuri. Kwa hiyo hii leo Simba Sports Club tukawa tunacheza mpira mzuri kwa ajili ya kumwenzi Pele, kwamba umetangulia mbele haki Pele, lakini bado duniani kuna watu wanacheza mpira mzuri wa kuvutia ambao ni Simba Sports Club. Makofi tafadhali.
mnaenda Mapinduzi mkitoka hapa, sherehe za kufunga mwaka zinaanzia hapa, lakini pia sherehe za kufungua mwaka mpya zinaanzia kule Zanzibar, mkipokelewa na Zanzibar Finest.
Maswali ya mechi hii yamemalizika? Unajua hii mechi ina maswali mengi sana.
Uli ya Inonga ulisema unamalizia.
Inonga Baka bana ameumia. Tumemwacha anapatiwa matibabu na madaktari wa Simba, na kesho tutamwangalia zaidi hali yake. Lakini jambo la kufurahisha, la kutia moyo kwenye kuonyesha ile fair play, mchezaji ambaye amemuumiza Inonga, Samson Mbangula, alikuja kwenye vyumba vyetu vya kubadilisha nguo na akamwomba msamaha na akamwambia kwamba sikukusudia kufanya hivyo, lakini too late, tayari kashamuumiza, na sisi kama Simba tumemsamehe. Ameonesha mchezo wa kiungwana, japo kwamba tunakiri kwamba amemuumiza mtu wetu muhimu, lakini kwa kuwa amekiri kosa lake, sisi tumemsamehe na tunaendelea kumuuguza Henock Inonga Baka.
Wanasema milioni 30 zimewaponza Prison.
Yes, zimewaponza. Na yoyote ambaye atajitia kimbelembele cha kuahidi ahidi watu sijui milioni 10, milioni 20, yatamkuta mabaya ambayo yamemkuta Tanzania Prison. Na mimi nasema hivi, kwa ubora tuliokuwa nao, hata wakiahidiana kupeana nini, bado Simba Sports Club tunakwenda kupata matokeo. Lakini hata hivyo hivyo, mimi niwaambie tu wadhamini hao wawape hiyo hela, kwa sababu wameipatia tabu, wameteseka mno. Uweze amini mpaka Nurdin Chona, moja kati ya mabeki wagumu kweli kweli, alikaa chini. Si mchezo. Wawape tu hiyo milioni 30. Usitegemee wadanganye watu kwa milioni 30 kwamba ataifunga Simba. Simba kufungwa na mshahara wa Jimson Mwanuke, haipo hiyo.
Si ndio mshahara wa Mwanuke?
Milioni 30. Ni mshahara wa Jimson Steven Mwanuke. Afu ndio wanaenda kuahidi timu nzima, afu sisi tufungwe.
Semaji, tumeona Chama ameyafanya yale ambayo anayafanya kwenye mechi Zote za huko nyuma amepiga assist murua na Simba ameweza kupata matokeo.
Naam. Rabaika.
Kwa uchache anamaliza mwaka kwa lile ambalo ulisema kwamba mashabiki waje kwa wingi, na kwa tathmini ambazo tume kidogo za kuzifanya, inawezekana leo Simba wamekuja mashabiki wengi sana kutokana na hamasa yako ambayo umezungumzia kwenye ligi.
Uko sahihi. Kwanza tunawashukuru mashabiki wa Simba, ukiwaita wanaitika na wao ndio mashabiki bora sana. Mashabiki wa Simba ni watu wanaofahamu mpira kuanzia vijana mpaka wazee wa Simba ni watu ambao wanafahamu football. Kwa hiyo ukiwaambia bana njoeni leo kuna burudani, wanakuja. Na tunawapongeza wachezaji wetu wameheshimu mashabiki ambao wamekuja uwanjani hii leo. Mpira uliopigwa leo ni mpira mkubwa wa kufungia mwaka. Mechi ya kufungia mwaka ndivyo inachezwa namna hii. Unawaacha watu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya mwaka. Na tunatamani hata kama kesho ikiwezekana tupate mechi nyingine, watu waendelee kufurahi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru mashabiki wa Simba kwa kuitika kwa kuja, na niseme tu ya kwamba mwaka huu tumeumaliza vizuri. Insha Allah tunakwenda Mapinduzi. Tukirejea kwenye ligi mwezi wa kwanza, kazi iko pale pale. Yeyote ambaye anakanyaga Benjamin Mkapa, dawa iko pale pale. Na niseme tu kwamba tunapambana kuhakikisha kwamba tunapunguza gap la point 6. Kwa kikosi nilichokuwa nacho, tulichokuwa nacho, zile 6 ni kama barafu tu ya mlima Kilimanjaro.
Ibaki tatu.
Inayeyuka muda wowote.
Ahmed, mwisho swali langu mimi la mwisho. Simba wanaleta kocha mpya au bado tunaenda na Mgunda?
Pep Guardiola ndiyo kocha aliyefunga magoli mengi sana Tanzania hii. Juma Mgunda kapiga mtu 3, 5, 7, yani ni masuala ya kufikia mechi 3, mechi 4 magoli kama 50 hivi, Mwalimu Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa sasa tusherehekee uwepo wa Mwalimu Juma Mgunda. Masuala ya kocha mwingine na nini tutaambizana baadaye.
Kuna mpango huo?
Tusherehekee kwanza Mwalimu Juma Mgunda.
John Raphael Bocco, watu wengi walikuwa hawaamini kwamba atarejea katika kiwango chake, lakini wengi wanasema kwamba kiwango kinadumu siku zote. Misukosuko ya hapa na pale, huyo anakuja na kuondoka.
Swali lako refu. John Bocco ndiyo mchezaji bora, mshambuliaji bora kuwahi kutokea Tanzania hii. Ana uwezo wa kufunga katika nyakati zozote zile na amefanya hivyo na ataendelea kufanya hivi. Hivi sasa wanatupa wakati mgumu wachezaji wetu kuona nani atakuwa top scorer. Mwanzoni tulishamkabidhi Moses General Phiri kwamba ndio top scorer, lakini Bocco anakuja kwa kasi. Lakini vile vile Saido ana goli 7. Sijui mnajua ana goli kwa hiyo pale kuna Phiri 10, John Bocco sijui 9, Phiri nani 7. Tuna hatari.
Na Inonga yumo humo.
Ana goli 2. Inonga ana goli nyingi kuliko Makambo. Swali jingine.